Akasema, Bwana tembea na mimi, na kwa imani tunatembea na Yesu. Yuko Enoko, Biblia inasema alitembea na Bwana katika maisha yake, na mimi ninatamani mchana wa leo nikwambie, kubali kutembea na Yesu. Usinipite Baba mwema, dhambini nimezama, watu wanaona vema, Bwana huninyeshe. Na mimi, na mimi, Bwana huninyeshe. Wakati familia yako, mke wako, mtoto wako wanaona ya kwamba kwao ni kawaida kucheza na dhambi, majirani wanaona ya kwamba ni kawaida kwao kucheza na dhambi. Ninatamani kukwambia kwamba usione kawaida. Makambi ya mwaka 2025 katika kambi la Bahi, anza maisha mapya na Yesu, anza maisha yako upya na Yesu. Usikubali kucheza na nikwambia kwamba usikubali kucheza na dhambi. Maisha yako huenda kambi la Bahi wanapocheza na dhambi, watoto wako wanapocheza na dhambi. Ninatamani nikwambie usiridhike na maisha ya dhambi, maisha ya ulaji wa zaka na sadaka, maisha ya uzinzi, maisha ya uchonganishi, maisha ya usengenyaji. Ninatamani nikwambia kwamba bado Yesu anakungoja na anasema wajapokawia bado anawangoja. Ninatamani mchana wa leo nikualike kwamba fanya maamuzi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Wale mnaonisikia katika mitandao ya kijamii, mnaonifuatilia katika familia zenu, Mungu awabariki sana. Ninaendelea kuwalikeni katika sikukuu za makambi ambazo zinaanza leo na hatimaye Mungu anatamani tena anene nasi katika makambi haya. Makambi ya mwaka 2025 nitakwenda nikimtumaini Yesu. Ni ombi langu jioni ya leo, tembea na Yesu. Unapokwenda katika biashara zako, unapokwenda katika masomo yako, tembea na Yesu. Mwimbaji mmoja akasema, usinipite Baba mwema, dhambini nimezama. Usinipite Baba. Anatambua yeye kwa nguvu zake hawezi. Anatamani ya kwamba anapokwenda katika masomo yake, anapokwenda katika biashara zake, anatamani kutembea na Yesu. Ni ombi langu mchana wa leo, ninatamani Yesu niguse katika sikukuu za vibanda, alika majirani zako. Katika sikukuu za vibanda, alika marafiki zako. Katika sikukuu za vibanda, alika watoto wako. Katika sikukuu za vibanda, alika mke wako. Katika sikukuu za vibanda, alika mume wako. Na katika sikukuu hizi, Biblia inasema Kumbukumbu la Torati sura ya 6, anasema utafanya sikukuu, wewe utakula na Walawi, utakula na wajane, utakula na yatima. Je, umekuja katika makambi haya, umekuja na nani? Swali la kujiuliza, umekuja na nani katika makambi haya? Makambi ya Bahi 2025 huenda yakawa ni ya mwisho kwako. Tembea na Yesu katika maisha yako. Amua kumkabidhi Yesu maisha yako. Amua kuanza upya maisha yako yawe ni ya baraka sana katika dunia hii. Aende ya baraka katika dunia hii, maana yake unaandaliwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ni ombi langu mchana wa leo katika kambi hili la Bahi, wawepo washiriki ambao hata kama wengine watapotea, lakini bado watasema usinipite Bwana. Goli la kambi linapokuwa likiyumbayumba, wapatikane washiriki watakaosema Bwana usinipite. Maana yake sadaka ya kambi watoe kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu mmoja anasema Yesu natamani niguse. Yuko mtu mmoja anasema katika kambi hili la Bahi natamani kuwa miongoni mwa waaminifu wachache ambao watasimama na Bwana, miongoni mwa watu ambao watasema Bwana tembea na mimi, na kwa imani tunatembea na Yesu. Yuko Enoko, Biblia inasema alitembea na Bwana katika maisha yake, na mimi ninatamani mchana wa leo Baba mwema, dhambini nimezama, watu wanaona vema, Bwana huninyeshe. Naamini, naamini, Bwana huninyeshe. Wakati familia yako, mke wako, mtoto wako wanaona ya kwamba kwao ni kawaida kucheza na dhambi, majirani wanaona ya kwamba ni kawaida kwao kucheza na dhambi. Ninatamani kukwambia kwamba usione kawaida. Makambi ya mwaka 2025 katika kambi la Bahi, anza maisha mapya na Yesu, anza maisha yako upya na Yesu. Usikubali kucheza na nikwambia kwamba usikubali kucheza na dhambi. Maisha yako huenda kambi la Bahi wanapocheza na dhambi, watoto wako wanapocheza na dhambi. Ninatamani nikwambie usiridhike na maisha ya dhambi, maisha ya ulaji wa zaka na sadaka, maisha ya uzinzi, maisha ya uchonganishi, maisha ya usengenyaji. Ninatamani nikwambia kwamba bado Yesu anakungoja na anasema wajapokawia bado anawangoja. Ninatamani mchana wa leo nikualike kwamba